Mahali popote tena. Shika neno la neno makuu la Bwana. Huko nyuma kila kizuri ulichokuwa unafanya kilikuwa kinamezwa na limbuko la nini? La giza. Kwa hiyo kuanzia leo limbuko la nuru linasimama. Kwa hiyo itakuwa ni raha tu. Isaya 14 ngapi? 14:3. Kanisa ni mahali pa nini? Raha. Naam. Ushindi. Nabii Microsoft. Wanataka kumshukuru Mungu kwa ajili ya limbuko la nuru. Limbuko takatifu ndio hilo hapo. Kipindi kile wakati Mungu anaanza kuumba limbuko, alianza kutamka nuru, akakuta kuna nini tayari? Na giza. Kwa hiyo unatamka nuru na meza, unatamka kuona na meza, unatamka thamani au faida au mambo bora, giza na meza. Unatamka majira ya kanisa ya Mungu, giza na meza. Unatamka uhodari, ushujaa kama Yoshua alivyoambiwa, giza na meza. Unatamka kumiliki, kutawala, giza na meza. Unatamka kutakaswa, kustareheshwa, kubarikiwa, giza na meza. Lakini leo haitatokea tena. Shika neno basi, upaze sauti kubwa kabisa, mwambie Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya mahali hapo ulipotufikisha, ambapo mambo ni mazuri peke yake. Maitika kinyonge mno. Mwambie Mungu asante Baba kwa neema yako na kutukuza na kubariki na kuinua ni Bwana. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako libarikiwe. Tunakupenda kwa ajili ya mahali pazuri kabisa ulipotufikisha. Baba, tuseme nini kama sio kubariki? Tuseme nini kama sio kuinua? Baba, ninakupenda kwa ajili ya rehema zako na upendo wako. Asante kwa ajili ya mambo makubwa mazuri ambayo umetutendea. Ninakutukuza na kubariki na kuhimidi, ninakusujudia kwa kuwa umeonekana kwa namna ambayo haijawahi kutokea. Baba, ninakushangilia kwa ajili ya limbuko la nuru kila mahali kwa damu yako. Imekuwa kubwa, imekuwa kubwa. Wengi walijiuliza, Siloamu nasema shetani amekufa, mbona tunaona mabaya? Si limbuko la giza lilikuwa lilipo? Kwa sababu shetani ni giza, giza ndio shetani mwenyewe. Na limbuko umeshaona kabisa kwamba ndio linalo determine. Hata wazungu waliwahi kusema hivi, first impression matters. Ile neno ni kubwa sana. Ile neno linamaanisha limbuko. First impression matters. Yaani walivyokujaji siku ya kwanza, basi kuja kufuta ilikuwa ni kazi. Mnanipata eh? Unajua Siloamu kuna namna walivyotujaji mjini, imekuwa gharama mpaka ikabidi tulipie live services. Ndio wengi wameanza kujua kwamba tulikuwa tunaambiwa sivyo, kwa vile wameona wenyewe. Lakini ilikuwa kazi kuambia vinginevyo, kwa sababu ya limbuko iliyoonekana kanisa la Wachaga. Labda walimuona mchawi mmoja tu wakaamua kwamba wote wachawi. Yoshua ngapi? 7:1. Akani alichafua Israeli yote. Lakini tunashukuru Mungu kwamba sasa hatuendi kwa andiko, tunaenda kwa nini? Kwa ufunuo. Kwa hiyo nataka tumshukuru Mungu jamani, tumefika pazuri eh? Usiitike kinyonge kinyonge, tumefika pazuri. Yaani ilikuwa hata kama almasi ziko hapa huwezi kuziona. Sasa limbuko ni giza kwamba usione. Ndio ilivyokuwa. Shika neno. Haya, ilikuwa tukifanya biashara nzuri kabisa, unashangaa dunia wanapata faida, wewe upate. Sasa limbuko ni giza, na sisi tulipewa njia ya msalaba, alafu dunia wakapewa njia gani? Ya mambo mazuri. Yaani hata leo wanahubiri. Leo nimeamka naona moja, mwalimu mmoja maarufu wa kidato cha tatu, unamjua, alikiniambia unajua na wewe ulikuwa huko huko, akiniambia alijua leo inasimama hii, ananiambia unajua na wewe ulikuwa huko huko, si unamjua huyo mwalimu maarufu wa nini?
Shika neno. Alafu anasema unaona yule tuvua nguo. Angalia tumebaki uchi. Ananiambia. Shika neno. Sasa alishajua leo ni limbuko la nini? Linalokuta nini? Moja kwa moja hutaliona tena kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo nataka kumshukuru Mungu kwa kumaanisha kabisa kwamba kile kitendo cha kwamba kila siku lazima ukutane na mambo ya mabaya hakitatokea tena. Yaani hata ukijitahidi namna gani, hata ukifunga na kuomba namna gani, ilikuwa lazima ukutane na mabaya, ili mradi tu umepita njia gani ya msalaba. Hata ukijaribu kuwa shujaa, lazima wakuingizie kahofu kidogo, kwa sababu giza ndio limbuko. Kwa hiyo nataka kumwambia Mungu, ninakushukuru Baba, tulipofika mambo mabaya sitakutana nayo tena. Mwambie Mungu asante ya nguvu kabisa. Baba, kwa damu yako na kutukuza na kubariki na kuinua ni Bwana, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe, matendo yako yanatisha, baraka zako ni za ajabu, rehema zako ni za ajabu. Baba, niseme nini kama sio kushukuru na kutukuza? Niseme nini kama sio kuinua? Umeonekana kwa namna ambayo haijatokea. Baba ubarikiwe, Baba uhimidiwe, Baba usujudiwe. Tunakupenda kwa mambo makubwa mazuri ambayo unazidi kututendea. Baba, asante kwa ajili ya limbuko la mambo mazuri peke yake. Tusamehe kwa kuwa hata mahali tulipozaliwa ilikuwa katika limbuko ya mambo mabaya. Hata siku ambayo kila mmoja alizaliwa ilikuwa mbaya tu. Baba tusamehe, turehemu, tutakase. Baba turehemu, kwa sababu tulianza kwa kulia badala ya kucheka. Naomba utusamehe, naomba turehemu Baba mbinguni, Baba rehema. Barikiwe ni Bwana, tunakutukuza, tunakuinua na kukushangilia kwa ajili ya haya yote unayotutendea siku ya leo kwa damu yako. Mtoto akizaliwa asilie, si unashtuka? Sasa ni sahihi kulia? Kwa sababu limbuko ilikuwa nini? Si kulia tu. Yaani mtoto akishatoka tu tumboni, kilio kwamba nimekuja wapi tena, anaanza kulia. Mama yake akiona hajalia, madaktari lazima waite, mwanangu hajalia jamani, mwanangu hajalia. Baadaye kusema mwanangu hajacheka, sasa mwanangu hajalia. Kwa hiyo unaweza ukaona limbuko lilivyokuwa. Si mnanielewa jamani? Hapa kila mmoja alipozaliwa alifanyaje? Alilia. Sasa lazima leo mwambie Mungu nisamehe, nililia baada ya kucheka. Sijui unanielewa? Kwa sababu haikuwa nuru hiyo. Kulia ni nini? Ni giza. Kwa sababu ulipolia hayakuwa machozi ya furaha. Na wala usije ukasema eti nililia kwa sababu ya furaha. Hapana. Hapana. Ilikuwa kwa sababu ya kusikitika. Labda ulikuta baridi, labda ulikuta sijui kuna nini. Mwambie Mungu atusamehe kwa kweli. Ili leo aanze kuumba nini? Nuru. Sababu leo ni uumbaji mpya kabisa, mpya kabisa. Huko nyuma kote wakati Musa analeta uumbaji mpya ilikuwa ni unabii. Wakati Elia Mtishbi analeta uumbaji mpya ilikuwa ni unabii. Wakati Yesu analeta uumbaji mpya ilikuwa ni unabii. Wakati nabii wa mwisho analeta uumbaji mpya ilikuwa ni unabii. Ila leo ni halisi. Leo ni halisi. Leo ni halisi. Nataka kumwambia Mungu nakushukuru kwa kuwa nikitoka hapa nilishawahi kuambiwa kwamba nimepewa moyo mpya, nafsi mpya na roho mpya. Leo ni halisi. Hakuna giza kabisa imechangamana kwa damu. Sawa eh? Paza sauti kubwa, mwambie Mungu asante. Baba, kwa damu yako nakutukuza na kubariki na kuinua ni Bwana, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe. Mapenzi yako yanatisha, baraka zako zinatisha. Baba, niseme nini kama sio kubariki? Niseme nini kama sio kuinua? Kwa ajili ya wema wako na baraka zako tunakupenda kwa sababu ya mambo makubwa mazuri ambayo umetutendea siku ya leo. Nasikia kutukuza, nasikia kubariki, nasikia kuhimidi, nasikia kusujudia kwa jinsi ambavyo leo kila mmoja nampa uumbaji mpya kabisa kwa uhalisia. Nasikia kutukuza, nasikia kubariki, nasikia kukuinua kwa jinsi ulivyo mzuri, kwa jinsi ulivyo mwema. Ninakushangilia maana umetenda mambo Kusamehe kwa sababu limbuko lililokuwepo, Mungu akiwa mahali fulani na shetani naye ilikuwa lazima awe hapo hapo. Ndivyo tunavyosoma katika Ayubu 2, ukianzia Ayubu 1 mstari wa 6, ndivyo tunavyosoma. Hii ndio limbuko lilokuwepo. Kulikuwepo na kitu wanaita shetani kujihudhurisha. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba kuanzia leo mahali Mungu atakapokuwepo shetani hawezi kuwepo. Ayubu 1:6 anasema ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana, shetani naye akaenda kati yao. Kwa hiyo hata kusoma Ayubu 2 hivyo hivyo ndio shida iliyokuwepo. Yaani mahali popote ambapo kuna jambo zuri, jambo baya ilikuwa lazima liwepo. Hata katika Ayubu 2:10 Ayubu anamwambia mke wake, je, tupate mambo mema tu tusipate na mabaya pia? Yaani ndivyo ilivyokuwa. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba sasa hivi mtapata mema tu. Ndio limbuko la nini? La nuru. Yaani haiwezekani usingiziwe, haiwezekani. Wala haiwezekani uzushiwe jambo baya, maana halina base, halina majira, kwa sababu limbuko lake halipo. Esther, pigie kichwa wako leo, atakujibu tofauti na siku zote, atakujibu tofauti na siku zote leo. Sasa limbuko la mabaya halipo, limbuko la kusingiziwa halipo, limbuko la kuzushiwa halipo, halipo, limbuko la uongo halipo, limbuko la nuru. Mwambie Mungu nakushukuru. Baba, kwa damu yako nakutukuza na kubariki na kuinua ni Bwana, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako litukuzwe, jina lako libarikiwe. Niseme nini kama sio kubariki? Niseme nini kama sio kuinua? Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha. Baba, niseme nini? Ninakubariki na kuhimidi na kusujudia kwa ajili haya yote ambayo unazidi kututendea. Baba, ninakupenda kwa mambo haya makubwa mazuri unazidi kuyafungua. Baba, ninakupenda kwa jinsi ambavyo unazidi kutufungua akili, kwa jinsi ambavyo unazidi kutupeleka juu. Baba, tunasikia furaha, tunasikia kutukuza, tunasikia kubariki na kuinua, maana umeonekana kwa namna ambayo haijawahi kutokea. Ninakushangilia kwa kuwa umeonekana kwa ajili ya utukufu wako, kwa damu yako imekuwa kubwa. Sasa unajua kilichowapata leo nikiwaangalia ni sawa sana yule ambaye akiambiwa kuanzia leo wewe ni mfalme, kama alikuwa mtumwa anakataa. Yaani mnanishangaa leo kuliko siku zote. Maana naonekana kama nazungumza vitu vya kufikirika hivi. Ngoja nikwambie, huku kusini huku, kama ni mwalimu naomba unisamehe, usije kufikiri na kusema vibaya, ila nataka nifundishe tu. Ni jambo lilitokea. Mwalimu mmoja alipewa kuwa mkurugenzi wa manispaa. Sawa? Sasa wale wakubwa zake wakawa bado wako wa zamani, lakini wakati huo yeye ndio nani? Ndio mkubwa. Sasa kila wakija anawapisha kwenye kiti, lakini wakati huo yeye tayari ni nani? Ndio mkurugenzi wa manispaa. Sasa yeye bado kichwani mwake ni nani? Anasahau kwamba ni nani? Mkurugenzi wa manispaa. Sasa wakamwambia, ndugu yangu, sasa hii mikutano tutakuwa tunaendeshaje? Maana wewe kila wakija unawapisha kwenye kiti, wakati wewe ndio umeshapewa kiti, tunakufanyaje sasa? Sasa ndio wenyewe hapo nikiwaambia kwamba jamani, sasa hivi limbuko ni nuru, kuna mwingine bado anasikilizia yale mahubiri.